Hisani yako na huruma yako. Hilo la pili tumemaliza. La tatu, kuna eneo Chambisi toka uhai wa wazee na mpaka akaja Diwani Konzi hapo, wakulima wa Kiromo yote mpaka Chaga wanalima kule mpunga. Yuko jambazi mmoja anasema pake kwa babake, umeniendesha kesho, umenishinda kipesa, sifichi. Wakachukua wakauza. Sasa wanataka kurudia kuchukua sehemu inayolimwa na watu wa wananchi wanaipata riski yao. Unafahamu sana, mimi mpaka nimewekewa enza hapo, bastola nataka kupigwa. Mwenyekiti wangu simtaji sasa hivi, siku utakaoniambia nitajie mwenyekiti, nani ile ya kukamatia inaitwa nini? Arabii ipo. Kwa hili swala kwa ufupi, kwa sababu wengine wanakuja hapa wanataka kuzungumza yao, ili ulitizame kwa huruma na litendeke kwa hisani yako na huruma yako. Nilikuwa takwenda kule shamba, mimi kwenda naogopa kwa sababu nitapigwa risasi, lakini ripoti nimepeleka, alabii ninayo. Kwa hiyo hili swala ile sehemu sasa, wewe mwaka ushafika kulima mpunga, tuna diwani anatupiga chenga, njoo tuamue haji kisha mpaka mwenyekiti mmoja kule Makondeko akaja akamwambia, sasa wewe kwa kulima tayari, je, wakija kulima kwa nguvu je? Anaambiwa diwani huyo Kiwembe Hassan mtu matata hawezi kulima, eh? Hawezi kulima vitu na wewe tunakwambia hivyo, tutafulie tutatahua, hataki kuja. Sasa hivi tunajenga tunabomoa. Kwa hiyo hili swala kwa hisani yako Alhaji, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, utukumbuke, unifahamu na ututekelezee haya mambo, tuwe katika usalama. Sisi wengine kutembea tunaogopa kwa hizo bastora. Kwa hiyo tafadhali jitahidi, Mungu akipenda. Problem nimtoa mimi Hassan Mohamed Kambangwa ndio mie, na unaifahamu. Siku moja nimekutokolea kule, ukaniambia poa baba, hayo mambo yote yatakaa sawa, lakini hakuna kinachoendelea. Asante, shukrani. Samahani wananchi wenzangu.
Asante. Swali la tatu, sogea karibu kidogo.